Mimi naitwa Daktari Stephen Isaac Mwakajumilo, mkuu wa wilaya mpya ya Nanyumbu, ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, halmashauri ya Busokelo. Muda mrefu nilikuwa mtumishi wa Benki Kuu ya Tanzania, lakini ni Mheshimiwa Rais ameniona na kunipa dhamana ya kuja Nanyumbu kama mkuu wa wilaya nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya. Tumeteuliwa tarehe 23 mwezi jana. Tarehe 27 nimeapishwa na tarehe 27 nikaja hapa nikapokelewa na baadhi ya watu waliomo ndani wakiongozwa na mwenyekiti. Nikafanya siku moja, tarehe 29 nikaanza likizo, nikaenda Mbeya. Nimerudi tarehe 15, nimeanza kazi tarehe 16. Ugeni huu una mambo yake, unauliza hata choo. Ni wilaya ambayo inachipuka, umepanda mmea unahitaji kuchipuka, lakini kuchipuka hauwezi kuchipuka mmea umepanda mkorosho hauwezi kuchipuka kama hutunzi. Tunahitaji kuitunza Nanyumbu. Siku mbili tatu zote zilizozunguka nasema hakuna wilaya nzuri kama Nanyumbu za mkoa wa Mtwara. Hakuna wilaya tajiri kama Nanyumbu. Leo nimetoka kukagua shule ya Meshero. Hakuna shule yoyote itakayojengwa ndani ya mkoa wa Mtwara kama hiyo. Kwa kitu chochote kizuri kinachochelewa huwa kinakuja na mazuri. Huu mji wa kwenu, mimi nashangaa kila ukipita kuna barabara. Hakuna sehemu hapa kuna barabara. Hebu fikiria barabara zote za kwenye mitaa zikawekwa lami. Hii Nanyumbu itakuwa. Kuna wilaya itaikuta Nanyumbu? Hakuna. Tuna ardhi ya kutosha. Watu wanatafuta ardhi, hawaipati ardhi ya Nanyumbu. Tuitumie ardhi ya Nanyumbu kwa faida yetu na vizazi vya vinavyokuja. Utajiri tulionao wana Nanyumbu, wazee wangu, si wa kuchezea, si wa kubeza. Tuna boda ya Msumbiji. Kama kuna wilaya ina boda basi ya kificho, ya kichochoro, sisi ya uwazi, ambao kama tutaitumia Nanyumbu tunaiona hii haitakuwa hii miaka 5 na itakimbia kwa kasi. Na mimi ni dhamira yangu kuona kwa kipindi changu ambacho nitakuwepo hapa tutampendeza Mheshimiwa Rais, tukimbie badala ya kutembea, tuibadilishe Nanyumbu hii. Hakuna barabara, hakuna wilaya ukiacha Tunduru na Masasi zenye barabara kubwa hii ambayo usafiri ni masaa 24. Hakuna. Lakini Nanyumbu kuibadilisha tunaoitaka ni sote kushirikiana, sote kushirikiana. Kwanza nini tutakifanya? Tukifanya
DC ni kwa niaba ya Mamwenye na Mapuya Mwene. Hapa nilipo hapa naongea, lakini pembeni yangu kuna mheshimiwa wangu mwenyekiti hapa, lakini ameniridhia kwamba lengo tukukaribishe Mamwenye sisi na Mapuya Mwene, Wananyumbu mzima wanasema karibu Nanyumbu. Na kwa nilivyokusikiliza hapa, sisi Mheshimiwa DC tuna bahati mbaya na nyumbu hii, ma DC hawa hawakai sana, sijui inakuweje sasa. Lakini kwa wewe itafika mahali sasa sisi tufike mahali tuombe mepesi kwamba Mheshimiwa Rais kimkute kitu ambacho yani hana kumtoa tena DC Nanyumbu hii. Kwa wewe ukae hata miaka 15.
Salamu hizi tunazipeleka kwa mama huko kwamba tumefurahi kuona kama alivyoongea mzee mwenzetu pale kwamba yani pointi zako ulizoongea sisi ndiyo hakuna mageni, lakini kuna tuliyoyaona kwamba hai yakiwa ndio hayo na Mungu akakujalia kuendelea kuwepo Nanyumbu, Nanyumbu ama kweli itakuwa ni Marekani ndogo, kitu kama hicho. Tunakuombea dua zetu sisi mamwenye na mapya mwene, uendelee kuishi Nanyumbu hii hapa, na mama akuone inafaa kukaa wewe hapa ili tunufaike na wewe, lakini tukukaribishe mamwenye sisi hapa.
Mwenyekiti wa baraza la wazee, nimesimama hapa, nimechukua dhamana ya wazee, dhamana ya wazee waliopo ndani ya Nanyumbu kuwakilisha kwa ajili yako. Nimesikiliza habari zote ambazo zimeanza moja mpaka palipoishia kutamka mkuu wa wilaya. Nimeridhika sana, na nitarudi nikakutana na wazee wenzangu mle ninamozunguka, niwaeleze kabisa yale ambayo yalielezwa na mkuu wa wilaya, ambayo na mimi yamenifika vizuri na wao yatawafika vizuri. Bila kuyumba, niseme tu mkuu wa wilaya umefika Nanyumbu. Nanyumbu wazee ndio hawa ambao waliopo na wengine hujawaona, lakini pia hawa waliopo inatosha kama umewaona wote waliopo ndani ya Nanyumbu. Mamwenye ndio hao, wazee ndio sisi. Hapa lazima tuweke wazi, kuna namna mbili, kuna machifu, kuna wenye viti wa baraza la wazee wilaya, ndio sisi. Hata kwenye address ya kutaka kualika iwe hivyo. Kwa wilaya tunakushukuru sana, tena umefanya vizuri. Kabla hujaanza lolote katika kazi wilaya Nanyumbu, umewaalika wazee wote kutaka mawazo yao, na hapa leo ndio watatoa mawazo yao. Lakini niombe kwako unisamehe kwa namna nyingine, sauti langu mimi huwa linapanda sana kwa nia njema. Kwa hiyo hii kila mtu alivyoambiwa. Niseme asante, karibu sana kwa wilaya Nanyumbu.